The hardware.
East Africa's largest and most ambitious infrastructure project, LAPSSET, will be completed on time, despite a number of challenges, including the recent surge in terror-related incidents. This is the assertion by LAPSSET CEO Stephen Ikua, who is spearheading an assessment tour of the ongoing project in 4 counties. Hamza Yusuf reports from Garissa.
The LAPSSET Corridor project, the largest of its kind in East Africa, is expected to expand businesses and trade opportunities in Kenya, Ethiopia and Southern Sudan. The mega project comprises of international highway linking the three countries, a new 32-berth port of Lamu, an oil pipeline, and three international airports.
Kwa sababu maendeleo yote ambayo yamefanyika katika Jamhuri ya Kenya yalianzia katika Port of Mombasa, ikafata hiyo railway mpaka Malaba. Kwa hivyo kila pale railway ilipita, basi kumekuwa na maendeleo makubwa sana, na hawa viongozi watatu wakataka kuleta mwamko mkubwa wa kiuchumi, kufungua maeneo ya pande za kaskazini mwa Jamhuri ya Kenya ambao ni kuanzia Lamu kuja Garissa, Isiolo, Marsabit na kwenda mpaka tushikane na Moyale huko tuingie Ethiopia.
The first step was completing the port of Lamu. According to Lamu Port General Manager Vincent Sedai, that milestone has already been achieved.
Barabara ya LAPSSET ni enabler ya poti ya Lamu, ndio chakula ikitoka huko ama mizigo ya wafanyabiashara yoyote ile ambayo itakuja lazima isafirishwe ifike mahali inatakikana kwenda.
The assessment tour of Lamu Corridor project kicked off last week. LAPSSET chairperson Hassan Bogo says the projected timelines will be met on time.
Kwa hivyo ni mradi ambao sisi tuna imani kama shirika la LAPSSET tukishirikiana na wenzetu hawa wa kutoka bandari ya Mombasa, Kenya Ports Authority, na yale mashirika mengine yote ambayo tunahusika katika kuendesha shughuli hii, tumejitolea muhanga kuhakikisha mradi huu umefanikiwa.
The LAPSSET project workers being targeted in recent months. The question of their safety amid rising cases of terror-related incident remain a key priority on this tour. LAPSSET CEO Stephen Ekwa has to say on the progress and the cost of the mega project.
Iko na components. Kuna bandari, kuna reli, kuna barabara na kuna pipeline, na pamoja na hiyo kuna hata fiber optic cable.
The project is good news for residents of Lamu, Garissa, Isiolo and Marsabit, who are said to the greatest beneficiaries of the corridor.
Hii mradi wananchi waichukue kama ni mradi yao, sababu inakuja kuinua maisha yao.
Even so, there is an ever-present danger that needs urgent resolve.
Kaunti lazima ijikakamue kujua vile inaweza kujikinga. Siku hizi kuna mambo mengi, kuna hali ya hatari ya ukimwi na magonjwa mengine ambazo inasambazwa na wananchi. So lazima kuwe na proper controls that watu wakikuja hiyo area, wakikaa pale watakaa namna gani, tunachunga, tunahakikisha kuwa hiyo biashara haitakuja ku affect maisha ya wananchi wetu.
For now, the caravan will make its way to Isiolo and Marsabit counties for more engagement on the project. Hamza Yusuf, KTN News, Moyale.
You're watching KTN Prime. We take a fast